Kabla bado hutuba haijaanza, basi ni vizuri sana kuanza kuzijaza sawasawa safu zetu za mbele kabla zile za nyuma, ili kuwapa wepesi wale ambao kidogo wamepatwa na bahati mbaya kuchelewa, waweze kujaza nafasi hizo zilizobaki. Na kwa muda huu dakika moja au mbili, basi moja kwa moja angalia safu ya mbele yako, ukiona kwamba kuna upenyo ambao unaweza ukakaa, basi ni bora sana kufanya hivyo kabla hotuba bado haijaanza. Ni muhimu sana. Na pia vile vile kama tunavyosisitizana kuwa turidhike ile hali ya kujibanabana kidogo, kwa sababu ijapokuwa kuna ghorofa ya kwanza huko, ghorofa ya pili pamoja na maturubai, lakini bado haitoshelezi hali hii. Kwa hiyo turidhike kwa mazingira kama hayo. Na wenzetu ambao mpo juu huko, basi hakikisheni mnakwenda kukaa kwenye safu za mbele na wala msikae katika safu za nyuma. Usitafute kiwambaza tena ikawa ukaona kwamba hapa ni sehemu ya kuegemea. Hapana, hii ni sehemu ya ibada. Kadiri ya wewe ambavyo unavyopata shida, basi malipo ndio yanakuwa mengi zaidi. Lakini matokeo yake unakwenda kutafuta kiwambaza, unaegemea, basi unaona ndiyo muda wa kupumzika. Hapana, hotuba ni nguzo katika ibada ya Ijumaa, ni nguzo. Kwa unatakiwa ukae kwa unyenyekevu, sio ukae ni mradi kwamba umekaa. Hapana, jambo hilo si jambo la sawasawa. Lakini pia khatibu wetu wa leo ni Shekhe Saidi Kipalo kutokea pale Chanika. Sheikh Saidi Kipalo yeye kwanza kabisa ni mwenyekiti wa vijana wa Kiislamu kata ya Chanika, ni mwenyekiti wa vijana wa Kiislamu kata ya Chanika BAKWATA, lakini pia vile vile ni mjumbe wa idara ya ustawi wa jamii na maadili, ni mjumbe wa idara ya ustawi wa jamii na maadili Tanzania. Na katika cheo hiki wapo takriban watu 10 ambao tu ndio waliochaguliwa, akiwepo yeye mmojawapo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba maudhui ambayo atakayoileta kwetu ni mwendelezo wa maudhui iliyopita, kwa maana kwamba kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam ni kisa muhimu sana. Kwa inshallah tutegeni masikio vizuri, tukaeni vizuri, kwa kuwa tuko kwenye ibada. Basi zaidi kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika kisa hiki basi tuweze kupata mafundisho, lakini pia vile vile na Mwenyezi Mungu atujaze takwa katika vifua vyetu.
Tumia zote mbili. Tumia zote mbili. Tumia zote mbili.
Zote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata. La hawla wala
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin, wattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal-hijara u'iddat lilkafirin. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala Fir'aun dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al-fasad. Wa qala habibuna salawatullahi wa salamuhu alayhi, hadithu an bani Israila wala haraj. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin, wattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal-hijara u'iddat lilkafirin. Ndugu zangu katika imani, hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kila sababu kwa neema nyingi ambazo ametujalia, neema ambazo lau kila Muislamu atachukua japo dakika mbili tatu kuleta tafakuri juu ya neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tutajikuta tuna deni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema alizotupa ni nyingi Waislamu. Tazama neema ya afya Waislamu. Jana nilipata fursa ya kutembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili. Subhanallah. Shekhe, wako watu wallahi, mtu anatamani bora afe kabisa kwa ile dhiki, maumivu, shida anayoipata. Yupo kitandani, mtu ana miaka 3, wengine wana subhanallah. Neema ya afya Waislamu. Sahaba mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, niombe nini? Mtume akamwambia omba afya, siha. Kisha akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, nishaomba afya tayari, kisha niambie niombe nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia omba afya. Mara ya tatu akamwambia tena omba afya. Afya ni kitu ghali sana ndugu zangu katika imani, na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuitumie vizuri neema hii ya afya. Neema huwa haipatikani wakati wote. Ndugu zangu katika imani, leo tutaendelea na hutuba yetu Ambaye tutakielezea kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa ambaye amekufa akiwa ana umri wa miaka 120. Nabii Musa amekufa akiwa na miaka 120. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam amekufa akiwa ana umri wa miaka 200. Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam amekufa akiwa ana miaka 147, akazikwa Misri. Watu wa tarikhi wanasema wakati Nabii Yusuf alipopata cheo Misri, akaamua kumhamisha baba yake kutoka Misri na kumpeleka Palestina, ambapo ndipo alizikwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Ibrahimu alipozikwa pembeni yake ndipo alipozikwa mke wake wa kwanza mama yetu Sara, ndipo alipozikwa Nabii Ibrahim Palestina. Kwa hivyo leo tutaendelea kumzungumzia nabii huyu ambaye ni katika ulul azmi min ar-rusul. Nabii Musa amefadhilishwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wiki iliyopita tuliishia Nabii Musa ameokotwa na watu katika nyumba la Firauni. Mwenyezi Mungu anatuambia fantaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Musa akaokotwa akiwa kwenye kisanduku kikapelekwa katika nyumba la kifalme. Firauni alipoona akauliza, ni nani aliyekuwa ndani? Ambaye ni mtoto gani wa kiume? Akasema uweni. Tuliishia hapo Waislamu. Firauni akasema auawe, sina mchezo katika hili, inawezekana nikadharau, kumbe ndiye huyu mtoto ambaye nimeota atakuja kuupindua ufalme wangu, auawe. Mke wake anatoka Asia binti Muzahim au Muzaham binti Ubaid ibn Ubaid ibn Rayyan ibn Walid. Huyu mke wake Firaun, baba yake naye aliwahi kuwa Firauni katika zama za Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ndiyo baba yake na Asia aliyekuwa mke wa Firauni. Alipomuona Musa at the first time, Mwenyezi Mungu akajaza mapenzi katika moyo wa Asia, akasema, jamani, subirini mume wangu, qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Mume wangu nakuomba, niko chini ya miguu yako, huenda mtoto huyu akawa kiburudisho cha macho kwangu na kwako. La taktuluhu, usimuue tafadhali. Asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha mtoto huyu akatufaa, au natakhidhahu waladan, au tukapanga kumfanya mtoto wetu. Wanasema watu wa tarikhi, huyu Firaun wa zama za Nabii Musa hakuwahi kupata mtoto, alikuwa ni tasa. Na utaona maudhui ya aya, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, hatuna mtoto sisi, kwa hivyo huyu huyu tutamfanya kuwa ni mtoto wetu. Kisa cha Asia, ndugu zangu, ukisema ukizungumzie ni hutuba peke yake. Huyu baba yake alikuwa ni katika wacha Mungu na ni Mbani Israeli, ndio kauli yenye nguvu. Alikuwa ni Mbani Israeli, sio Misri Mkipti, alikuwa ni Mbani Israeli. Firauni alipomuona Asia wakati bado mdogo, kabla hajamuoa, Asia alikuwa mzuri mashallah, na wanasema katika wanawake wanne waliotimia akiwemo Asia aliyekuwa mke wa Firauni. Wako wanne tu, rekodi yao haijavunjwa. Firauni akamwambia mzee Muzahim, naomba niozeshe huyu binti. Akamwambia bado mdogo huyu, akamwambia niozeshe. Akamwambia basi akamwambia niozeshe. Mzee Muzahim akawa amekataa, Akaambia, sikia nikwambie, hii sio la kuhiarisha, ni lazima. Kwa hivyo chagua mawili, nikuue au utaniozesha. Mzee Muzahim akaona isiwe shida, basi akampa Firauni. Kila alikuwa mcha Mungu huyu, akamwozesha. Akamwambia, mtoto wangu nenda, atatuua huyu. Kwa hivyo kwa ajili ya kumnusuru baba yako, mwanangu, nenda kwa Firauni. Na hakuwahi kumuingilia Firauni. Kila alipo usiku unapofika, anamsogelea mke wake, akiwa anamhitaji kumwingilia, anamwambia Firauni, ant rabbul alamin, Mungu wewe tena rabbul alamin, Mungu anafanya mambo machafu kama haya. Firauni anasema basi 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 basi, anavaa nguo, maisha yanaendelea. Kwa hivyo hakuwahi kumwingilia katika maisha yao yote, anamtamani, lakini kwa ule ujinga aliyokuwa nao, basi Asia ameondoka, Firauni hakupata kumwingilia hata siku moja. Kwa hivyo Asia alipomuona Musa akamwambia, qurratu aini li walak la taktuluhu, nakuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako, usimuue huyu mtoto, asa an yanfana au nattakhidhahu walada wa hum la yashurun. Mungu anasema kumbe hawajui maskini ya Mungu. Asia hajui wala Firauni hajui. Kumbe mtoto ambaye anayemwombea asiuawe ndiye mtoto huyu ambaye atakuja kuupindua utawala wa Firauni. Firauni akawa amekubali baada ya kushawishiwa na mke wake, akawa amekubali. Sasa Musa ni mtoto. Zamani hakukuwa na lactogen, yale maziwa ya nini ya koko. Ni mtoto huyu bado mchanga, lazima anyonyeshwe. Itakuwaje? Ikatangazwa tena katika jumba la Firauni, wakina mama wale ambao wana watoto, atakayemnyonyesha mtoto huyu katika nyumba ya Firauni atalipwa ujira mkubwa sana, na atakuwa anaishi katika lile jumba la kifalme wakati ule anamlea yule mtoto. Shehe, watu wakakusanyika, kina mama kutoka kila sehemu, labda itakuwa bahati yangu, labda itakuwa bahati yangu mimi, labda. Ikashindikana. Wakamtoa Musa, sasa wakawa wanampitisha katika mitaa, labda atatokea mama ambaye ataweza kumnyonyesha Musa akakubali ziwa lake aweze kulipwa na akae katika jumba la kifalme. Ikashindikana. Mwenyezi Mungu anatusimulia, anasema waharamna alayhi almaradhi'a min qabli, tukamjalia Musa akatae maziwa ya kila mama aliyejaribu kumnyonyesha. Kila aliyejaribu Musa alikuwa anakataa tokea mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka jambo hilo. Kwa hivyo siku zinakwenda, Musa alikuwa analia sana, ni mtoto bado, anahitaji apate kea ya mama yake. Mtoto ameokotwa, mama yake hajulikani. Dada yake Musa akawaendea wale wafanyakazi akawaambia, faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, jamani, naona mmepata tabu, mmehangaika kumtafuta mtu atakayeweza kumnyonyesha huyu, siku zinakatika. Sasa nataka nikujulisheni juu ya watu wa nyumba ambaye watamlea mtoto huyu, wa hum lahu nasihun, tena mna hakika watamlea kwa mapenzi makubwa sana. Asia akaambia ndicho tunachokitafuta, nimekubali kubeba jambo siwezi, kama umekuja kwa ajili ya msaada tuletee mtu huyo. Akaenda kumwita mama yake. Musa alipoona ziwa la mama yake aliyemzaa, pale pale akaanza kunyonya. Musa alikuwa analia, kilio kikapotea. Subhanallah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ilikuwa ni ahadi. Mwenyezi Mungu mwanzo alimpa ahadi kule alipomwambia, utakapoogopa mtoto wako atakuwa mnyonyeshe, kisha mtumbukize katika mto, inna raduhu ilaiki wajailuhu min. Ilikuwa ni ahadi kati ya Mwenyezi Mungu na nani, mama yake Musa. Kwa hivyo Asia akawa amefurahi, kaambia sawa, utaishi hapa, utamlea huyu na tutakulipa mshahara. Akamwambia hapana, mimi siwezi kukaa katika jumba la Firauni, mimi siwezi.
Mkitaka muda wa kunyonya aje nyumbani kwangu, nitamnyonyesha, nitamlea, akimaliza nitamrudisha. Basi hilo halina shida. Kwa hivyo akawa anapelekea, subhanallah, mtoto anapelekwa katika nyumba ya mama yake Musa, mtoto wake mwenyewe aliyemzaa, anamnyonyesha. Muda ukifika anachukuliwa, anarudi tena katika jumba la kifalme. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fardadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan, tukamrudisha kwa mama yake ili macho yake yapate kuburudika. Unajua ni mzazi amempoteza mtoto tena mchanga, wala tahzan, na ile huzuni, mtoto wangu anaishije huko, niko mbali naye, sijui anakula nini. Kama mzazi, Mwenyezi Mungu akawa amekusudia kumwondolea huzuni mama yake Musa. Pia walitalama anna wa'da Allahi haqqun, ajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ile ambayo alimwahidi ni ya kweli. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wetu hatujui, maskini ya Mungu, ule ukamilifu wa ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Musa akawa anakwenda kwa mama yake, ananyonyeshwa, anarudi, maisha yakawa yanaenda katika hali hiyo. Musa akawa anakuwa. Siku moja Firauni akiwa amelala katika jumba lake, chumbani kwake, Musa mtoto mdogo bado, akawa anatembea tembea, anazunguka zunguka, anapiga misere katika jumba la kifalme lile. Akafika katika chumba cha Firauni. Firauni amelala, amechoka. Firauni, Musa akaanza kumvuta ndevu zake, kimchezea chezea. Inasemwa alikuwa anamvuta mpaka akamtoa kama damu hivi, yaani Firauni anamka maumivu makali. Firauni akasema hapana, jamani, niitieni kina Hamana, mpo wapi? Njooni. Haya, mnasema huyu mtoto auawe huyu. Huyu mtoto anaanza kunipiga vita, bado mtoto mchanga huyu, akikua huyu atanisumbua. Mna wasiwasi, ndio huyu ambaye atakayekuja kuupindua ufalme wangu. Mimi sikubali, muweni. Mke wake kwa mara nyingine Asia akajitokeza kumkingia kifua Musa, akamwambia mume wangu, mtoto tu huyu, hebu basi mpe mtihani. Kama akifeli mtihani huo, basi tutajua sio mtoto, amedhamiria kukuudhi, mimi nitakuwa radhi muue. Lakini kama akifaulu, basi mwache, huyu ni mtoto, nakwambia. Unaniambiaje? Akamwambia mletee, mpe mtihani, mpe kokwa ya tende, ya mitende pamoja na moto, kaa la moto. Akiwa atachukua tende basi muue, lakini kama atashika moto, hii itakupelekea uamini kama huyu kweli ni mtoto mdogo. Subhanallah. Akasema sawa. Basi Firauni akaagiza moto ukaletwa na tende. Musa ni mtoto, akili yake ikawa anakwenda kuishika ile tende. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salatu wasalam ili kuutoa mkono wa Musa kwenye tende na kuupeleka kwenye moto. Subhanallah. Kana kwamba haitoshi, Jibril akammezesha moto ule Nabillahi Musa. Moto nilikuwa naangalia kwa tafsiri, sio moto huu wa unaotokana na miti, ni moto ule wa makaa aidha ya mawe au wa moto wa udongo zamani. Musa akamezeshwa katika mdomo wake, mtoto mdogo maskini ya Mungu. Musa alilia sana. Firauni akawa anacheka kweli kweli kwamba kumbe ni mtoto huyu pumbavu tu, hana akili. Sawa sawa. Kwa hivyo akasema basi kama amefaulu basi aendelee kuishi hapa. Ile hofu ya Firauni ikawa imeondoka. Ndugu zangu, hali ikawa imekwenda katika hali hiyo. Musa akaacha kunyonya, umri ukasogea mpaka akafika katika utu uzima. Mwenyezi Mungu anasema alipofikia Musa balagha ashudda, wanazuoni wametofautiana sana. Tafsiri ya Jalalaini anasema yeye ni kuanzia miaka 33 mpaka 40. 33 ni ule mwanzo wake, lakini miaka 40 ndio ukamilifu wake. Kwa hivyo Musa alipofika katika umri wa aina hiyo, wa utu uzima, wa ukomavu wa mwili wake na akili, Mwenyezi Mungu anasema atainahu hukma wa ilma, tulimpa hikma na elimu. Mambo mawili ndugu zangu muhimu sana haya katika maisha. Inawezekana ukipewa kimoja ukaharibikiwa. Mitume wote utaona ni hukma wa ilma.
Leo wako watu wana elimu kubwa lakini wamekosa hikma, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Na ukiwa na hikma una ilmu ni mtihani. Nabii Musa Mwenyezi Mungu amempa ilmu lakini akampa na hikma. Wakadhalika najzi almuhsinin. Na Allah asema utaratibu huu ndivyo tunavyowalipa wenye kufanya mema, ndivyo tunavyowafanyia, kuwapa ilmu na hikma. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki ni katika visa ambavyo nilizungumza wiki iliyopita vimeufanya ulimwengu uweze kuiamini Qur'an na kuamini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Nilikuwa naangalia zaidi ya watu 10,000 wamesilimu kwa sababu ya kisa hiki, akiwemo Dr. Morris ambaye amefariki nafikiri miaka juzi juzi tu 1997 amefariki, lakini ameandika kitabu kikubwa sana tulikielezea siku zile, The Bible, the Quran and Science, Scriptures Examined in the Light of the Modern Knowledge. Alisilimu huyu akiwa analia, na watu wake wengi walisilimu kuona kwamba wanahangaika kufanyia utafiti mwili wa Firauni, lakini Qur'ani karne ya 7 ishaelezea habari zake. Waislamu tusemeni la ilaha illa Allah. Huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi ayuha an-nas wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Watukufu Islam, nakuhusieni tena kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiendelea na kisa cha Nabii Musa, siku moja Musa akaingia mjini wakati ambao watu wake wameghafilika. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Nayo ina tafsiri nyingi, ukisema uchambue sana muda wetu ni mdogo sana, lakini wamesema ni nusu nahar, adhuhuri hapa. Musa akawa ameingia katika mjini pale, fawajada fiha rajulaini yaqtatilani, akakuta humo watu wawili wanapigana, hadha min shiratihi wa hadha min aduwi. Mmoja katika wale ni Misri mwenzie Musa, ni Bani Israili mwenzie Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam, wa hadha min adui, na mwingine ni Misri, yani Mkipti, wanapigana. Lakini yule Bani Israili ni kama amezidiwa, na ni kawaida wakidhulumika, wakinyanyaswa na kuteswa kwelikweli katika nchi ya Misri. Nilikuwa naangalia katika picha baadhi ya nimeingia kwenye website moja kuangalia, baadhi walikuwa wakitobolewa yani katika miguu yao, alafu wanafungwa na minyororo watu kadhaa, alafu wanabebeshwa vitu vizito. Subhanallah. Ala kulli hali walikuwa wakiteswa sana, na ndio maana siku ambayo walipofanikiwa Firauni Mus'ab, Walid bin Mus'ab kuwapa ruhusa baada ya mitihani mikubwa iliyomfika, adhabu ikitoka hii na kuja hii, mwisho akaona nitakufa bure. Musa, aya, toka na Bani Israili, nisiwaoneni tena hapa. Hamana anamwambia Firauni, unakubali kuwatoa hawa kwa sababu ya vitisho vya Musa hivi? Akamwambia hapana, hii ni too much. Walipotoka Bani Israili kufika mbele, wallahi ni kana kwamba walikuwa wako peponi, yani ule uhuru waliopata wa kuondoka pale Misri, walikuwa wakifurahi sana. Kwa hivyo mmoja katika wale ilikuwa ni Misri Na mwingine ni Bani Israili, kabila la Nabii Musa alayhi salam, wanapigana. Allah anasema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, yule Bani Israili akawa anamuomba Musa aje kumsaidia kumpiga yule Misri. Wanatuonea sana Musa hawa, naomba unisaidie. Musa akakubali. Wanasema yule Misri alikuwa ana kibri. Kwa hivyo wakati Musa anataka kuwapatanisha na akawa yule bwana ni mkaidi. Fawakazahu Musa alayhi, fawakazahu Musa faqada alayhi, Musa akampiga ngumi dharban wahid, pigo moja tu, yule bwana hakuweza kuamka tena, na ikawa ndio sababu ya umauti wake. Kuna kila sio ngumi alimpiga kibao, kuna kila ni ngumi alimpiga yule bwana. Ala kulli hali faqada alayhi, ikawa ndio sababu ya kummaliza yule Misri, akawa amedondoka, hakuamka tena. Musa kaua tena, kaua mtu ambaye utawala wa Misri unawafadhilisha mno. Ilikuwa ni kosa moja kubwa sana, it was a criminal offense. Wakipti, unamuua Mkipti Misri katika utawala wa Firauni ilikuwa ni kosa kubwa sana. Wanasema ngumi moja ya Nabii Musa ni sawasawa na ngumi za watu 10. Yule bwana akawa amepoteza maisha. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfara la. Musa akamwelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wangu, hakika nimeidhulumu nafsi yangu, japo nimeua sijakusudia, lakini ni mtu huyu ya Rabbi, tayari nimeshaidhulumu nafsi yangu, nisamehe. Faghfara la, Mwenyezi Mungu naye akamsamehe. Kwa sababu gani? Innahu huwa al-ghafurur rahim. Musa akaweka ahadi, akamwambia Mwenyezi Mungu, fabima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, kwa neema na ulivyonifadhilisha ya Rabbi, kuanzia leo sitowasaidia tena watu wabaya, sitowasaidia tena. Subhanallah. Musa kaua ndugu zangu katika imani, tena ameua bila ya kukusudia, na ameua Misri. Qur'ani inaendelea kutuambia habari hizo. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Musa kesho yake akapambazukiwa mjini pale asubuhi, Musa akiwa amejawa na hofu, yataraqab, anatazama huku na kule, labda kutasemwa nini, kipi ambacho kitakachomtokea. Maskini ya Mungu ameua tena mtu ambaye ni bora kwa utawala wa Firauni. Kwa hivyo anasubiria hatima yake. Faidha alladhi istansarahu bil amsi yastasrihu. Subhanallah, akitahamaki Musa, yule yule aliyemsaidia jana Bani Israila mwenzake anapigana tena na mtu mwingine. Alipomuona Musa akawa anampigia kelele Musa, na kuomba njoo nisaidie bwana Musa, umeona ananionea na huyu mwingine. Musa kugeuka kumtazama ni yule yule. Faqala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Musa akamwambia yule bwana, hakika wewe ni mgomvi kweli kweli, jana umesababisha nimeua maskini bila kukusudia, leo tena wewe, innaka laghawiyyun mubin. Wanasema neno hili Musa alilizungumza katika hali yule bwana lilimuogopesha sana. Innaka laghawiyyun mubin, akaogopa. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi. Musa sasa anajiweka sawa, asogee aweze kumsaidia yule Mbani Israila mwenzake. Neno hili likamtisha sana, innaka laghawiyyun mubin, likamtisha hili. Akaona sasa leo siji kusaidiwa, leo Allah anakuja kuuliwa mie, na Musa ngumi yake kustahimili siwezi. Kauliwa mtu mbele yangu, pigo moja tu hakuamka. Mimi dhaifu namna hii nitauawa. Kwa hivyo kujihami, akamwambia Musa, aturidu an taktulani, Musa, na mimi nataka kuniua, kama qatalta nafsan bil amsi, kama ulivyomuua yule Misri jana Musa. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardh, Musa, nimekuona wewe hutaki isipokuwa unataka kuwa jabari katika nchi hii ya Misri, Jifanye wewe ni mtemi mbabe, wama turidu an takuna min almuslihin. Yule Misri ndo anasikia zile habari, sababu amekuta mtu ameanguka, amekufa, lakini hajulikani aliyemuua ni nani. Yule Misri ndo anasikia pale, kumbe ni Musa ndiyo kaua. Akawaponyoka, akakimbia, akaenda katika jumba la kifalme kwenda kutoa zile habari kwa Firauni kwamba bwana, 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 nimemsikia kwa masikio yangu mawili Bani Israeli ambaye nilikuwa nagombana naye akamwita Musa amsaidie, nimemsikia kwa masikio yangu mawili. Anamwambia kumbe Musa ndiye aliyemuua yule mtu wa jana ambaye tunahangaika kutafuta nani muuaji. Firauni akasema, si nilisema mimi Bani Israila huyu wapi na wapi, si nilisema mimi? Sasa natoa administrative order, akamatwe Musa popote alipo auawe. Ikatoka hiyo amri kwa Firauni. Subhanallah. Musa akiwa amejipumzisha, hajui maskini ya Mungu hatima yake itakuwaje. Unajua ameua, eh? Hata wewe ungekuwa umeua Sheikh, huwezi kuwa na amani. Kila anayepita naye yule kama anamtafuta mimi yule sijui, unakimbia. Mungu anasema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Hii ni katika ni Suratul Qasas. Katika surati Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, akaja mtu mmoja mwema cha Mungu, msaliti huyu wa serikali ya Firauni, maana alikuwa ni katika askari huyu, tena ni Misri. Akaja akiwa anakimbia, anahema juu, kumbe muda wote maskini ya Mungu anahangaika Misri kwa ajili ya kumtafuta Musa. Alisikia zile habari, akamwambia Musa, innal malaa yatamiruna bika fakhruj. Musa, hakika wakubwa wamekukalia kikao kilichopitishwa, Musa ukamatwe uuawe. Musa, nakuomba ndugu yangu, fakhruj. Musa, kimbia, mji haukufai tena. Inni laka minan nasihin. Musa nakupa nasaha, kimbia mji huu haukufai tena. Musa hakusubiria yule bwana aendelee kumaliza. Fakharaja minha khaifan yatarakab. Musa akatoka katika nchi ya Misri akiwa amejawa na hofu, anaangalia huku na kule, nani anamfuata nyuma yangu, nani? Subhanallah, subhanallah. Musa akakimbia huku anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi najini min alqaumi dhalimin, ya Mola wangu niokoe mimi na watu madhalimu hawa, wataniua hawa. Musa akaelekea upande wa Madiana ambapo inasemekana alikuwepo kule mzee Shuaibu alayhi salatu wasalam, katika mitume ambao historia yake haikujulikana sana, hata umri aliyokaa ni Nabillahi Shuaibu alayhi salam, haijulikani ameishi miaka mingapi. Nabii Adam inajulikana aliishi miaka 1000. Nabii Nuhu inajulikana, Nabii Lut, wote, lakini Nabii Shuaib kidogo watu wa historia hawakuipata historia yake vizuri. Madiana ambapo kuna habari nzito Waislamu. Muda wetu ni nafikiri umekwenda sana, niombe dakika tatu tu inshallah nimalizie. Muda umekimbia sana, maana huku ndio kama kisa ndio kinaanza. Madiana, nilikuwa naangalia Madiana ni wapi kwa dunia yetu ya leo. Madiana nimetafuta sana Madiana, lakini Madiana ni nchi ya Jordan. Madiana katika jimbo la Al-Karak. Ukienda Jordan, jimbo la Al-Karak, kuna kijiji ndio hicho Madiana, kipo katika jimbo hili. Subhanallah, wanasema waliokwenda yale mawe yake Madiana mpaka leo yananukia harufu nzuri ya zamani mpaka leo. Yaani ni sehemu kile kijiji kimetunzwa vizuri. Ukifika Madiana ni kama Shuaibu anatokea upande huu au Nabii Musa anatokea huko. Subhanallah, kuna historia kubwa sana hapo Waislamu, lakini muda wetu umekimbia sana, haututoshi. Lakini nikwambie ndugu yangu jambo moja, tukipata fursa wakati mwingine nitakuja kuanzia hapa. Musa anatoka Misri anakimbilia Madiana, maana alitembea kwa mguu. Wanasema mpaka vile viatu alivyovaa, subhanallah, vilitafunwa viatu alivyovaa. Akawa Musa anatembea pekupeku miguu na Inatoka damu, chakula hana Musa, anakula majani. Sheikh kula majani hata siku moja? Majani unakula? Nani katika sisi ashawahi kula majani katika sisi? Nani? Musa anakula majani. Alitembea kwa mguu mpaka akafika Madian. Inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine. Waislamu, dakika mbili hizi naomba nizungumze kitu kimoja. Mimi ni mjumbe idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili. Waislamu, jana nilikuwa niko Muhimbili, kuna kitu kimenisikitisha sana. Niwapongeze kwanza ndugu zetu wa JAI. Waislamu, nikwambieni, Tanzania tuna taasisi nyingi za Kiislamu. Sikusudii kuiponda taasisi yoyote, lakini bado majukumu yetu katika jamii bado ni madogo sana. Ndugu zetu wa JAI wanajitahidi sana. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na awape ikhlasi katika jambo lao. Mara nilikwenda ustawi wa jamii pale Muhimbili, wakaniambia tunashirikiana kwa karibu sana na JAI. Nilikwenda kwa ajili ya, kuna mama mmoja alikuwa na mtoto ana kichwa kikubwa, niliwahi kumsemea Ijumaa iliyopita, kwa ajili ya kumlipia gharama zake takriban milioni 1 na kama 700,000 hivi, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia lile jambo limekuwa sote, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Waislamu, nikupeni siri moja, Uislamu sio kuswali peke yake. Tumefeli sana Waislamu kwa Uislamu wa kuswali peke yake, na ndio maana Qur'ani imetuambia laisa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Tumemaliza Waislamu kwenye swala, tunaiacha jamii haina msaada wowote na sisi. Ndugu zetu wa Kristo, heshima yao kwa sababu wanajitoa sana katika jamii. Waislamu, naomba nikuulizeni swali, mtajieni hospitali moja ya Kiislamu Tanzania hii, mtajieni hospitali moja ya Kiislamu. Ipo? Sheikh ipo? Sheikh Malenga unajua hospitali ya Kiislamu? Hatuna. Lakini wenzetu wana hospitali chungu nzima na zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tukitaka tupate hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tujitoe kuisaidia jamii. Leo ndugu zangu, tunaye mtoto mwingine, mimi napata hiyo kwa sababu ni kazi yangu, lakini pia nimejitolea Waislamu kuweza kuwasimamia hawa. Ni kazi ina heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Inaweza ikawa ina udhalili katika macho ya watu, lakini mbele ya Allah ina utukufu mkubwa sana. Waislamu, tuna mtoto hapa, tamuona yuko mbele, mtoto wa kiume, ni yatima pia vile vile. Wallahi nasikitika sana Waislamu ninapozungumzia mayatima. Ni yatima huyu mtoto, hana baba, baba yake ndio wewe, lakini problem aliyokuwa nayo, ana tatizo la macho, very serious. Amehangaika na dokumenti zote hapa zipo, CCBRT amekwenda mama yake mpaka imeshindikana Muhimbili, njia iliyobakia ni ya kufanyiwa operation. Na ni maskini huyu, ni yatima, mama yake ni mjane, hana mume, maskini, mume wake ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hivyo nikaona hapana, hili nalo Waislamu tushirikiane kama lile, na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni. Tuseme amina Waislamu. Utukufu uko katika kuisaidia jamii, ndio tunapata heshima, na ndivyo alivyoishi Bwana Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum man istaqa min Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa min kulli sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tabi tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat inna qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasara din wa khudhul man khadala al muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.